Yes, mtazamaji wa VOT Media, tunakutana tena tukizungumza michezo kama kawaida. Lugha moja ya kimichezo ndio ambayo inazungumzwa hapa kupitia VOT Media. Stori kubwa hivi sasa mara baada ya ligi kuu ya NBC kukamilika ni stori hasa kuhusiana na nani anapaswa kuwa mfungaji bora wa ligi kwa msimu mwaka 2022 2023. Maswali ni mengi na majibu yake tunayo hapa kupitia VOT Media. Mimi ni nahodha mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Tuko hapa tukizungumza kuhusiana na ili sakata, lakini kikubwa zaidi nitakuwa hapa na Elias Kafaransa, mchambuzi nguli mbobevu kwenye masuala ya kimichezo, tukizungumza naye kuhusiana na swala hili namna gani ambavyo kimsingi limekaa. Moja kati ya swala ambalo limezungumzika, ubingwa wamepata wananchi, lakini ile swala la ufungaji bora limechukua sehemu kubwa sana, Elias.
Ya, limechukua sehemu kubwa kulingana na namna ambavyo matukio yametokea, kwa sababu ukitazama kwenye kanuni za shirikisho la kandanda nchini Tanzania, ukitazama kwenye kanuni za bodi ya ligi hakuna sehemu ambayo imeelezea kwamba ikitokea wachezaji wamefungamana mabao kwa maana ya kulingana idadi ya mabao ambayo wamefunga kwenye msimu husika ni nani atakuwa mfungaji bora.
Kabisa, tuanzie hapo, tuanzie kwenye kanuni.
Kanuni hazijaeleza.
Kanuni zinasema nini kuhusiana na wachezaji ambao watafungana magoli? Kanuni zinaeleza vipi? Watu wanataka kujikita kwenye kanuni hapo kabla kuja kuzungumza uhalisia wa mifano ya ligi za wenzetu. Kanuni zenyewe zinazungumza nini?
Ya, kwenye ligi kuu NBC Tanzania bara hakuna sehemu ambayo kama nimekwambia kwamba hakuna sehemu ambayo inataja kwamba inapotokea wamelingana mabao kwamba watayaamua kwa kuzingatia hiki na hiki. Hakuna sehemu ambayo inataja hivyo, lakini kuna kanuni ambayo kidogo kuna namna fulani inaelezea na kutuonyesha mwanga kwamba ni kitu gani ambacho huenda bodi ya ligi wakaenda kukifanya. Ukitazama kwenye sura ya 16 ambayo inazungumzia mamlaka katika soka, kwa maana kwenye ligi, kanuni namba 83 ambayo ni ya mwisho kabisa kwenye kanuni za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara inaeleza mambo yasiyomo, yani inaitwa kwamba mambo ambayo hayamo kwenye hizo kanuni, yes, hayamo kwenye zile kanuni ambazo zimetajwa kuanzia kanuni ya kwanza mpaka kanuni ya 82.
Yakitokea mambo ambayo hayamo kwenye kanuni zile.
Maana yake kuna mambo mengine yanaweza katokea hayamo. Sasa masuala kama hayo au mambo ambayo hayamo ndo kama haya ambayo yametokea kwamba wachezaji wawili wamefungana mabao, wamelingana mabao. Sasa ikitokea kitu kama hicho, wanavyokuambia wanasema kwamba mambo yote yasiyokuwemo kwenye kanuni hizi yataamuliwa na kamati ya mashindano ama kamati ya utendaji ya TFF kwa kuzingatia kanuni na katiba ya TFF au kanuni za FIFA na CAF. Unaona? Kwa maana hiyo sasa tumefikia kwenye tukio ambalo halipo kwenye kanuni zetu, halijatajwa. Licha ya kwamba walishai kuzungumza viongozi kwa msimu uliopita, walizungumza kitu fulani, lakini kwa kuwa hakikuwa kwenye kanuni moja kwa moja hatuwezi tukakijumuisha kwenye msimu huu, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho hakijaandikwa, huenda alikizungumza kulingana na msimu huo. Kwa msimu huu tunachosubiria, kama watafata kanuni basi kama walivyozielezea hizi hapa, basi wataenda kuzingatia kwenye kanuni hii hapa ya 83 ambayo inaelezea yasiyomo, kwa sababu hili ni tukio ambalo halimo kwenye kanuni ambazo zimetajwa huko.
Kwa maana kwamba watakwenda kuketi na mwisho wa siku watakuja na majibu. Toka jana mpaka leo hakuna majibu ya moja kwa moja ambayo kimsingi yametoka. Lakini kwa experience ya ligi za wenzetu, experience za ligi mbalimbali duniani, mashindano mbalimbali duniani, nini kifanyike kwenye hili sakata? Kwa maana ya Saido Ntibazonkiza na magoli 17, lakini pia Fiston Kalala Mayele na magoli 17. Assist ni 12 kwa Saido, assist 4 kwa upande wa Fiston Kalala Mayele. Wakati huo Mayele akiwa amecheza mechi nyingi zaidi ya Saido Ntibazonkiza. Nini kifanyike kwa experience hasa ya ligi mbalimbali za Afrika na dunia kwa ujumla?
Ya, ukijaribu kusema tupitie kwenye experience, maanake tunaweza tukaanzia hata nyumbani kwetu Tanzania msimu wa 2016 17, Abdulrahman Musa pamoja na Simon Ebigori Msuva walilingana mabao. Mara baada ya kulingana Wakagawana ile tuzo ya mfungaji bora.
Mfungaji bora.
Ni ndio kitu ambacho kilifanyika kwa msimu huo. Hatujajua kama hata sasa hivi wanaweza kufanya kitu kama hicho, lakini ukitazama kwenye ligi pendwa, moja kati ya ligi kubwa ulimwenguni kwa maana ya ligi kuu ya soka England, matukio kama haya yameshawahi kutokea mara nyingi. Kwenye msimu wa mwaka 2018-19 wa Afrika watatu kwa maana ya Pierre Aubameyang, lakini pia Sadio Mane pamoja na Mohamed Salah kama ambavyo umemtaja, walilingana mabao.
Mohamed Salah.
Sasa mara baada ya kulingana wote walichukua tuzo, si kugawana, wote walichukua tuzo ya mfungaji bora, tofauti na sisi ambao tulifanya wakagawana. Lakini pia Jacob Mlai, ukiachana na kurejelea kwenye ligi kama ya England namna ambavyo alikuwa anafanya, mwaka 1994 FIFA iliamua kuwa ikitokea wachezaji wamelingana mabao, basi kitu ambacho wanaenda kukizingatia ni kwamba mchezaji ambaye atakuwa na idadi ndogo ya mabao ambayo amefunga kwa mikwaju ya penati ndiye ataamuliwa kuwa mfungaji bora. Lakini licha ya kwamba hiyo imetajwa, bado ligi nyingi ulimwenguni ikiwemo na EPL kama ambayo tumeitaja haijapata kuzingatia kitu kama hicho. Kwa sasa ukirudi hata kwetu sisi Tanzania, kwangu mimi, kwa kuwa kipindi ligi inaanza hawakutaja kutuambia kwamba inatakiwa iwe hivi, basi inabidi wakatoe maamuzi ya kutoa tuzo kwa wote. Sitaki wagawane, kwamba kugawanisha kwamba kama nataka inatakiwa mfungaji bora achukue milioni 10 kwamba wagawanye achukue 5 5. Kwa kuwa wamefungamana wafanye kama ambao wanafanya England, kila mmoja achukue tuzo kama kawaida.
Kabisa kila mmoja achukue tuzo kama kawaida. Moja kati ya sakata ambalo limekuwa kubwa kweli kweli, huyo ni Elias Kafaransa. Nakukumbusha kwamba unapaswa kuendelea kuhakikisha kwamba wakati unajenga nyumba yako unaijenga kwa kuwa na vifaa ambavyo vimetukuka, vifaa bora kabisa. Yazidi Hardware wako na wanahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, hasa kwenye masuala ya ujenzi na nyumba yako inakuwa imara kweli kweli, unaweza kusema hivyo, na kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini pia wakati ukiwa umetulia, inawezekana ukawa unafikiria namna gani ambavyo unaweza ukapendezesha nyumbani kwako pale, si ndivyo? Pale nyumbani kuwekeka mazulia nini, chumba kikawa na mablanketi makubwa yale tunasema ni maduvet yale, si ndivyo?
Naamua tu. Ya ili kusudi
Kupendeza, mashuka mazuri pia kuvutia. Sehemu ni moja tu, sehemu ni moja, mtaa Kalunta pale kuna sehemu ambayo ukifika pale kila kitu kinakaa vizuri kabisa, kwa maana ya Mama Sabrina Fashion.
sawa, ni moja tu.
Ukifika pale bana utakuja kunishukuru kwa kile ambacho kitaendelea kufanyika. Elias Kafaransa, asante kwa kuwa na sisi hapa.
Naam, asante sana.
Kabisa, huyo ni Elias Kafaransa, mchambuzi wa masuala ya michezo lakini pia masuala ya burudani. Hii leo tukizungumza kuhusiana na tuzo ya mfungaji bora. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Sisi tuko mara zote tunazungumza michezo. Asante.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.
Hello?
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.